Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo, na hapa kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii kinachohusiana na michezo, utakikuta mahala hapa. Kubwa bwana, wiki hii tunafahamu kwamba timu zetu za Simba, Yanga, Azam FC pamoja na Singida Black Stars zitakuwa kwenye majukumu ya kimataifa kwa maana michuano ya Kafu. Sasa taarifa iliyopo hivi sasa ni kwamba miamba ya soka Afrika Mashariki na Kati, klabu ya soka ya Simba tayari ipo safarini hivi ninavyozungumza na wewe, ikiwa inaelekea huko Eswatini kuelekea kwenye mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao watawakabili Nsingizini kwenye mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili tarehe 19 ya mwezi huu, mchezo muhimu kwelikweli kwa Simba Sports Club ambapo wanaanzia ugenini na kisha watakuja nyumbani. Katika mchezo huu bwana, Simba Sports Club chini ya kocha wake Dimitar Pantev pamoja na benchi la ufundi akiwemo Suleiman Matola watahakikisha wanaondoka na ushindi wa namna yoyote ama hata sare ili kupata nafasi nzuri zaidi wawapo uwanja wa Benjamin Mkapa kujitetea vizuri katika kuania nafasi ya kusonga mbele. Kikosi kilichosafiri kunako mchezo huu ni kama kifuatacho, na hapa nakitaja kikosi hiko kilichosafiri. Magolikipa ni Ayubu Suleimani pamoja na Hussein Abel. Hawa ni magolikipa ambao wamesafiri na timu kuelekea kwenye mchezo huo. Kumbuka Pin-Pin Kamara, kwa taarifa za kocha ni kwamba ni majeruhi, hivyo hajasafiri na timu kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa na muhimu. Na hivyo basi Yakubu Suleimani pamoja na Hussein Abeli ndio magolikipa ambao wamesafiri na kikosi kuelekea kwenye mchezo huo. Walinzi tunaye Shomari Kapombe, Baba Esther huyu, David Kameta, Anthony Mligo, Karaboue Chamou, Rushine De Reuck, Wilson Nangu na Vedatus Masinde. Hawa ndio wapo katika nafasi ya ulinzi pale chini, kwa maana mabeki hawa ambao wamesafiri. Lakini viungo ama midfielder ni Yusuf Kagoma, Mzamiru Yasin, Nabi Kamara, Joshua Mutale, Kibu Dennis Prosper, Elie Mpanzu, Ladack Chasambi, Jean Charles wa Neo Maema na Morris Abraham. Hawa ndio nafasi ya viungo wa kikosi hiko ambacho kimesafiri. Na mbele wachezaji waliosafiri ni, ama kusema nafasi ya ushambuliaji ni Jonathan Sowah, Steven Mukwala Dese na Deleman Selemani Mwalimu maarufu kama Gomez. Kwa kikosi hiki kimesafiri kuelekea Eswatini kwenye mchezo huo dhidi ya Nsingizini, mchezo ambao utapigwa tarehe 19 kwa maana ya mwezi huu, itakuwa ni siku ya wikendi ya Jumapili, na kikosi cha Simba Sports Club kikiwa na kocha Suleimani Matola pamoja na benchi la ufundi akiwepo kocha mwenyewe Dimitar Pantev na kocha magolikipa mpya ambaye ameingia Simba Sports Club. Kwa pamoja wapo safarini sasa kuelekea huko Eswatini kuwakabili hawa Nsingizini. Kwa rekodi za hivi karibuni zinaonyesha wazi kwamba Simba Sports Club imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli kunako michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa ugenini, kwa sababu ratiba kwa mujibu wa rekodi inavyoonyesha ni kwamba wakiwa ugenini Simba Sports Club walicheza mchezo dhidi ya Gaborone United wakapata ushindi wa goli 1-0 ugenini huko. Lakini walicheza pia na Al Hilal Al Ahli Tripoli ya Libya hii wakapata sare. Lakini pia walicheza na Power Dynamos Wakapata sare ya goli 2-2, na wamecheza na De Agosto wakapata ushindi wa goli 3-1, na wakacheza na Big Bullet wakapata ushindi wa goli 2-0. Kwa hiyo basi kivyo vyote vile Simba Sports Club iwapo ugenini imekuwa na matokeo mazuri na ya kuridhisha, na hivyo nafasi ni kubwa kwa Simba kusonga mbele kwenye michuano hii ikizingatiwa hilo ambalo tumelisema. Lakini kikubwa ni namna ambavyo Simba inakwenda kwenye mchezo huu ikiwa na baadhi ya benchi jipya la ufundi kama tulivyokuwa tunasema hapo awali, benchi jipya la ufundi ambalo Simba anakwenda nalo kwenye michuano hii. Simba anakwenda kwenye michuano hii akiwa na benchi hilo la ufundi jipya kabisa ambalo lipo chini ya kocha Dimitar Pantev. Katika benchi hilo ambapo klabu ya Simba ilimtangaza Pantev kuwa kocha mkuu wa klabu hiyo akitokea Gaborone United ya Botswana, akirithi mikoba iliyoachwa wazi na Fadlu Davids aliyetimkia Raja Casablanca ya Morocco. Pantev ana umri wa miaka 49, alizaliwa Juni 26 mwaka 1976 jijini Varna huko nchini Bulgaria. Kocha huyu ana leseni ya juu ya ukocha inayotolewa na Umoja wa Vyama vya Mpira wa Miguu barani Ulaya UEFA, na pia ni timu yake ya tano Simba kuifundisha ndani ya bara hili la Afrika. Ameshawahi kuifundisha Victoria United na kuipatia ubingwa wa ligi kuu pale nchini Morocco, lakini pia alishawahi kuifundisha Gaborone United ya Botswana 2024-25 na kuipatia ubingwa wa ligi kuu pale Botswana. Hivyo basi huyu ni kocha ambaye kivyovyote vile ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri akiwa na Simba Sports Club ambayo ina hari na morali wa hali ya juu. Amewahi kucheza soka huyu la kulipwa barani Ulaya, na nafasi yake kubwa alikuwa akichezea ni nafasi ya kati. Naweza kusema alikuwa ni kiungo huyu. Namzungumzia Dimitar Pantev. Na hivyo basi Simba Sports Club inakwenda kwenye mchezo huu ikiwa ina kila sababu ya kushinda mchezo huu ambao ni muhimu kwa upande wao, lakini pia ikiwa chini ya kocha mpya mwenye hari Simba basi ina sababu za kupata matokeo yaliyo bora kuelekea kwenye mchezo huu. Na nikijaribu kukupitisha tu chapuchapu kama nilivyokuambia tu hapo awali, kikosi kilichosafiri cha wachezaji ambao wamejiunga kuelekea kwenye mchezo huo, golikipa ni Yakubu Suleimani na Hussein Abeli. Viungo ni Shomari Kapombe, David Kameta, Anthony Mligo, Karaboue Chamou na Rushine De Reuck, Wilson Nangu, Vedastus Msinde. Wakati viungo hao walikuwa ni walinzi mabeki, viungo ni Yusuf Kagoma, Mzamiru Yasin, Nabi Kamara, Joshua Mutale, Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Ladack Chasambi, Jean Charles Ahoua, Neo Maema na Morris Abraham. Wakati safu ya ushambuliaji ni Jonathan Sowah, Steven Mukwala, Selemani Mwalimu Gomezi. Hiyo ni safu ya Simba ambayo imesafiri. Wakati Simba wanajiandaa na mchezo huu mkubwa kwelikweli wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, watani zao Young Africans nao wapo katika mazingira ya hayo hayo ya kusafiri, kwa maana kwamba na wao wanasafiri wanaelekea Malawi kwenye mchezo wao mkubwa kabisa, mchezo ambao watacheza dhidi ya Silver Strikers ya Malawi katika mchezo muhimu kwelikweli wa Young Africans. Hakika watakuwa hawana cha kupoteza zaidi zaidi kuhakikisha wanapata matokeo yaliyo bora kwa upande wao Young Africans, ili kuhakikisha wanafanya vema kunako michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu imeshafanya hivyo mara kadhaa na imejiwekea katika mazingira mazuri, tunaweza tukasema hivyo. Kwa hiyo sina shaka na kinachoendelea kwa Young Africans, hasa ukizingatia ubora waliokuwa nao katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini hii ni timu ambayo 2023 ilifanikiwa kuingia fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikashindwa, lakini ilionyesha uwezo wake. Kikosi ambacho kimesafiri kwa upande wa Young Africans ni DJ Diarra, lakini pia yupo Msheri, yupo Komein, yupo Mwenda, yupo Kouma, Boka, Hussein kwa maana Mohamed Hussein, Jobu, na yupo Asinki, Bakari, Nondo Mwamunyeto, Baka, Andabwile, Bala Conte, Mudathiri Yaya, Duke Doumbia, Pacome, Edmundi, Chikolo, Mzize, Ikwa, Maxi Mpia Nzengeli, Dube na Boeli. Hiki ni kikosi cha Young Africans ambacho nacho kimesafiri kuelekea kwenye michuano hii mikubwa kwelikweli ambayo nayo watashuka siku ya Jumamosi tarehe 18 katika nchi ya Malawi kwa kabili Silver Strikers, mchezo ambao huenda ukatoa taswira nyingine kwa kocha wa Yanga Folz.